Huu zilishamiri mbwembwe za aina yake. Mgeni rasmi wa hafla hii akiwa ni Rais William Ruto ambaye ameonekana kumfurahishwa na mirindimo wa ngoma katika hafla hiyo. Mwanahabari wetu Kariuki Nduati alihudhuria hafla hii na kututayarishia ripoti ifuatayo.
Mwendo wa saa 5 asubuhi, gari aina ya C in C ambalo lilikuwa limebeba Rais William Ruto liliingia bustani ya Uhuru hapa jijini Nairobi, akipokelewa kwa shangwe na mbwembwe zilizopamba kwenye bustani hiyo. Kama ilivyo desturi, Rais Ruto alikagua gwaride ikiwa ni ishara tosha kuwa yeye ndiyo amiri jeshi mkuu wa majeshi yote hapa nchini. Ndege za wanajeshi zilipaa angani huku zikijipinda, ishara tosha ya ustadi wa wanajeshi katika utendakazi wao. Vitengo vya kutumbuiza pia vikusazwa vilipewa muda wa kuonesha ustadi wao huku makundi mbalimbali yakifanya maonyesho ya nyimbo za kitamaduni kwa heshima mbele ya Rais William Ruto. Kundi la watoto lilionekana kumfurahisha rais kwa ubunifu wao, lilijishaua na kujinengua huku likiunda michoro mbalimbali katika nia ya kuwasilisha ujumbe wa amani hapa nchini. Makundi mbalimbali ya waimbaji pia yalimtumbuiza rais, na walioshindwa kustahimili utamu wa ngoma walisimama na kukatika densi. Watu takriban 2,000 walihudhuria sikukuu ya mashujaa, na hapa LookUpTV tunakutakia siku njema ya mashujaa. Ni hafla iliyokuwa imejawa na mbwembwe za aina yake. Mgeni rasmi katika hafla ya leo akiwa ni Rais William Samoei Ruto katika maadhimisho ya 59 ya sikukuu ya mashujaa hapa nchini. Na nikiripotia runinga ya LookUpTV kutoka uga wa Uhuru Gardens, kaunti ya Nairobi, langu jina Kariuki Nduati.